Kuna makosa ambayo binti hutakiwi kuyafanya kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kosa la kwanza, binti kuweza kujilipia mahari mwenyewe. Wanawake wengi wamekuwa wanaingia kwenye mahusiano na wanaume ambao wanawaona hawako vizuri kiuchumi na wanakuwa wanahitaji ndoa kwa hali na mali. Hiyo inapelekea wanawake wengi kujitafutia mahari na kumpatia mwanaume ili aende akamtolee mahari. Ili jambo ni sawa na wewe kujioa mwenyewe, yaani umejioa mwenyewe na umejitolea mahari mwenyewe. Mwanaume anayekupenda hawezi kuruhusu uweze kujitolea mahari mwenyewe. Hata kama mahari ni kubwa kiasi gani, ataomba mahari ipunguzwe, lakini pia atatafuta ili aweze kupata mahari ya kukutolea wewe kama anakupenda, lakini sio kuruhusu uweze kujitolea mahari mwenyewe. Lakini jambo la pili ni ile tabia ya mwanamke kumhudumia mwanaume kwa kila kitu. Ni kawaida mwanaume kumhudumia mwanamke, lakini inapokuja swala la mwanamke kumhudumia mwanaume kwa kila kitu, hii haiko sawa. Mwanaume ameumbiwa kutawala, mwanaume ni kichwa cha familia. Endapo utaanza kumhudumia kwa kila kitu kabla mjaingia kwenye ndoa, hii inamaanisha kwamba mtakapoingia kwenye ndoa atahitaji pia uhudumie kwa kila kitu. Kwa hiyo kama unafanya hivyo afu mkaingia kwenye ndoa akaendelea na tabia ile ile, usilalamike. Kumbuka ulimlemaza tangu mkiwa kwenye mahusiano. Lakini kosa la tatu ambalo mwanamke hutakiwi kulifanya kabla kuingia kwenye ndoa, hii ni kiroho zaidi. Hutakiwi kushiriki tendo la ndoa au kukutana kimwili na mwenzako kabla hamjaingia kwenye ndoa. Ndio maana likaitwa tendo la ndoa.